Habari za leo rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunakwenda kushirikishana maarifa na mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kuwa na maisha bora yenye furaha na mafanikio. Leo nataka tuzungumzie jambo moja muhimu sana ambalo bila jambo hili ni kwamba maisha hakuna. Na niseme moja kwa moja kwamba jambo nakwenda kuzungumzia leo ni kuhusu mabadiliko. Bila mabadiliko hakuna maisha. Yaani kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba mabadiliko ndio maisha yenyewe. Na hili liko wazi, ukiangalia maisha ya asili na sheria zote za asili zinakubaliana na hili jambo kwamba mabadiliko ndio maisha yenyewe. Kwa mfano tuchukulie ukuaji wetu kuanzia, tuchukue mfano wa sisi binadamu, kuanzia mimba inatungwa mpaka inakuwa, mpaka unazaliwa, mpaka unakuwa mtu mzima. Yote hii ni mchakato wa mabadiliko. Mchakato wa mabadiliko, ulikuwa yai, ukaanza kutoka viungo vya mwili, ukaanza kuota nywele, ukatoka kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni mabadiliko. Mtu anazaliwa mdogo, anakuwa, anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Ni mabadiliko. Ukichukua labda chakula tunachokula, unakula ugali kwa mfano, lakini sio ugali ambao unaleta nguvu kwenye mwili wako. Ule ugali unaenda unameng'enywa, unabadilishwa, inapatikana glucose, alafu glucose inaingia kwenye mwili wako. Lakini pia sio ile glucose inakupa wewe nguvu. Ile glucose inabidi ivunjwe, ibadilishwe, ibadilishwe kuwa nguvu, alafu nguvu ndio inakufanya mwili wako unaweza kwenda. Kwa hiyo mabadiliko ni sheria ya asili, ni sheria ya maisha. Na kila mtu anapenda mabadiliko. Hasa yanapokuja swala la wengine, tunapenda kabisa kwamba inabidi ubadilike, inabidi ibadilike, serikali ibadilike, watu wabadilike. Hiyo haina shida, yaani kutaka watu wabadilike haina shida. Tatizo kubwa linakuja pale ambapo inabidi sisi wenyewe tubadilike. Hapa ndipo ugumu unapoanzia. Kila mtu anapenda kuona wengine wanabadilika, kila mtu anapenda kuona mambo yanabadilika, lakini hatupendi kubadilika sisi wenyewe. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanazikosa fursa za kuwa na maisha bora. Hapa ndipo watu wengi wanaposhindwa kupiga hatua kwenye maisha yao, kwa sababu mabadiliko ni kitu ambacho tunakiogopa sana. Tunaona tunasema kwamba binadamu, mabadiliko ni lazima yatokee na mabadiliko ni sehemu ya maisha, lakini kitu ambacho watu wanakiogopa na kukichukia ni wao kubadilika. Sasa tuangalie kwa nini watu hawapendi kubadilika. Wanapenda mabadiliko lakini hawapendi kubadilika wao. Ni kwa sababu mabadiliko hayana uhakika. Tuseme kwa mfano, unachokifanya sasa hivi umeshakizoea na unajua kabisa kwamba unategemea kupata kitu gani, labda ni kazi. Kwa hiyo umeajiriwa, unajua kabisa kwamba mwisho wa mwezi nitapokea mshahara. Au ni biashara ambayo umezoea kuifanya, kwa hiyo wateja wangu ni fulani fulani fulani, na mwisho wa siku sitakosa kiasi fulani cha kuishi. Yanapokuja inabidi ufanye mabadiliko, maana inabidi ufanye kitu ambacho ni tofauti na unachokifanya sasa hivi. Kama ni kazi, ufanye kazi tofauti na unayofanya sasa hivi. Kama ni biashara, ufanye biashara tofauti na unayofanya sasa hivi. Sasa huna uelewa wa hivi vitu ambavyo ni vipya. Kwa hiyo huna uhakika ni matokeo gani ambayo utayapata iwapo utabadilika. Sasa kutokuwa na uhakika huku kunafanya watu wengi waone hapana, bora niendelee hapa nilipo sasa hivi kwa sababu angalau nina kitu najua nakipata kuliko kujaribu kitu kipya ambacho sina uhakika. Na ukiangalia mazingira yetu, jinsi ambavyo watu wengi walio jaribu kufanya mabadiliko wanakutana na changamoto, inatutisha pia. Unaona, yule alijaribu mbona alishindwa, yule alijaribu mbona alishindwa. Kwa hiyo ni afadhali niendelee kufanya ninachokifanya sasa hivi, labda nitafanya mabadiliko baadaye. Sasa ukishakubaliana na hiyo aina ya mawazo, ndio kwamba umeua ile chachu ya mabadiliko kwenye maisha yako kabisa. Na sasa ndio unakuja kwenye madhara makubwa mno, kwa sababu unajua kuna vitu viwili. Kuna madhara ya kwa jambo lolote ambalo unalifanya, kuna madhara ya muda mfupi na kuna madhara ya muda mrefu. Kwa mfano, usipobadilika sasa hivi utaona matokeo mazuri kwa muda mfupi, huu muda ambao upo. Lakini kwa muda mrefu ujao Upo kwenye hatari kubwa. Na kwa mfano ukabadilika sasa hivi, utapitia wakati mgumu ndani ya muda mfupi unaopita, lakini muda mrefu ujao utakuwa na maendeleo mazuri, utakuwa na mpango mzuri. Sasa kwa sababu hatufikirii sana kwa muda mrefu, tunajikuta tunaweka pembeni muda mrefu, tunafikiria kwanza muda mfupi. Ni kipi ambacho nakipata sasa hivi? Ni nini ambacho maumivu gani ambayo ninayo sasa hivi niondokane nayo, au na kipi nataka kupata sasa hivi nikipate sasa hivi. Sasa hii inatuweka kwenye hatari mbaya ambayo ni kama hautabadilika, maana yake unajiweka kwenye nafasi ya kuondolewa, kuwa replaced. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni chochote. Umewahi kuona kwenye sehemu ya kazi unakuta kuna mtu amekaa pale kazi labda miaka 10, miaka hajajua ni mzoefu. Akiona vijana wanakuja na mbinu mpya anaanza kushukia, anaona anachukulia nafasi yangu. Hakuna tatizo lolote la wale vijana, ni kwamba tu mtu alikuwa anafanya kwa mazoea, hakuwahi kujiendeleza. Kwa hiyo anakuja watu na mbinu mpya, anaona sasa hawa watu ni hatari kwangu. Anashtushwa na jambo kama hilo. Au ni biashara, mtu anaweza kafungua biashara sehemu yake amezoea pale, kama mtu amemzoea fulani fulani. Sasa anaendesha kwa mazoea, anakuja mtu anasoma lile eneo, anaona huyu udhaifu wake uko hapa. Anaanzisha biashara kwa udhaifu wa yule mtu, halafu anaanza kumletea shida. Anaanza kuona sasa, mbona wateja wananiacha wanaenda kule? Ni kwa sababu huyu mtu alikuwa na muda mzuri wa kubadilika, alikuwa na muda mzuri wa kusoma biashara yake na kubadilika, lakini hakuchukua hatua kwa sababu hakutaka kufanya hivyo, labda aliona ni hatari kujaribu kufanya kitu kipya. Sasa anakuja mtu ambaye yuko tayari kuchukua ile hatari, alafu anavuna wateja kwa mtu ambaye alikuwa amerelax, alikuwa ametulia, ameona ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo nisisitize sana rafiki yangu ni kwamba mabadiliko ni kitu ambacho inabidi kianzie ndani yako na inabidi ukifanye kila siku. Yaani unapoamka asubuhi jiulize ni kitu gani naweza kubadilisha leo. Usifike mahali ukaona mimi tayari nimeshajua kila kitu kwenye kazi yangu, au mimi tayari nimeshajua kila kitu kwenye biashara yangu, au tayari nimeshafikia hatua ya kibiashara ambayo sina kipya cha, hamna kipya cha kujifunza. Hapo ndipo unapoanza kupotea, hapo ndipo unapoanza kujiua. Haijalishi uko wapi sasa hivi, haijalishi umefika level gani, mabadiliko yanaendelea kutokea. Njia bora zaidi za kufanya kazi zinakuja kila siku, njia bora zaidi za kufanya biashara zinakuja kila siku. Usifanye kitu kwa mazoea kwamba nimeshazoea, tumezoea kufanya hivi, hii ndio njia bora. Kila siku jifunze, kila siku angalia ni mbinu gani mpya unaweza kuitumia kwenye maisha yako na kwenye biashara yako. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na kinaitwa What Got You There Won't Get You What Got You Here Won't Get You There, kwamba kilichokufikisha hapa ulipo hakitakufikisha kule unakotaka kufika. Sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo tunasema ni destructive technology, yani teknolojia zinazokuja ni za kuharibu, za kuvuruga mpangilio uliokuwa umekaa. Zamani watu walikuwa wanakaa, mtu labda ni mwandishi wa habari au ni chombo cha habari, wanakaa wanachapisha magazeti, wanauza, biashara inaenda mwaka inaenda rudi. Umekuja mtandao wa internet ambapo watu wanaacha kununua ile magazeti, wanasoma habari kwenye mtandao wa internet. Sasa kama hubadiliki, utaanza kuona labda mimi nitabaki na watu wangu ambao wanasoma magazeti kwa njia ya kawaida. Lakini mtandao wa internet unazidi kupata nguvu. Kwa hiyo lazima uhangaike uone kwamba okay, sasa japokuwa nachapisha lakini hizi habari watu wazipate kwa njia ya internet. Hivyo ndivyo hivyo kwenye kazi yote ambayo unaifanya, kuna vitu unaweza kuboresha zaidi kila siku kama utakuwa ni mtu wa kujifunza na kuangalia fursa za mabadiliko. Hivyo pia kwenye biashara, Kwenye biashara yote ambayo unaifanya, kuna watu ambao hawajui kama hata biashara unaifanya hiyo, na wangeweza wakawa wateja wazuri sana. Lakini unapoona kwamba umeshafikia hatua ambayo ni umesharidhika na biashara, pale ndipo ambapo unaanza kujiua kibiashara, kwa sababu unaona huna tena jipya, unaona kwamba umeshamaliza, wakati kuna fursa nyingi sana za kibiashara. Kuna vitu ambavyo wateja wako wanavihitaji lakini hawavipati kwako. Kuna wateja ambao wangefaa kuwa wateja wako wazuri sana lakini hawajui hata kama upo kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo usifike mahali ukajishawishi kwamba mimi tayari nimeshaweza kila kitu, mimi tayari sihitaji kubadilika.
Mabadiliko ni kila siku. Kama ambavyo unakula kila siku, kama ambavyo unaoga kila siku, kama ambavyo unalala na kuamka kila siku. Mabadiliko ni kila siku. Na kadiri unavyokuwa uko mbele kimabadiliko, ndivyo ambavyo unafaidi. Sasa hivi tunaishi kwenye dunia ya ulimwengu wa taarifa, kwamba wale ambao wana taarifa sahihi kwa wakati sahihi ndio ambao wanapata fursa nzuri. Lakini wale ambao wanasubiri, wanagoma kwamba hapana, mimi nimezoea hivi, si tumezoea hivi, haiwezekani, basi wanakuja kukutana na wanakuja kushtuka wakati ambao sasa wameshachelewa na zile fursa nzuri zimeshawapita, alafu wanalalamika kwamba huenda mambo sio mazuri kwao. Kwa hiyo nisisitize sana swala la mabadiliko. Usifurahie tu kuambia wenzako badilika. Usifikirie tu kusema kwamba inabidi serikali ibadilike, inabidi nani fulani abadilike. Jiulize, je, wewe unabadilika vipi? Na mabadiliko yanaanzia kwenye fikra zetu, yanaanzia kwenye jinsi tunavyofanya mambo yetu, yanaanzia kwenye jinsi tunavyochukulia maisha. Kila kitu kinabidi kibadilike. Na niseme kwamba kama umekuwa na maisha ya kawaida na una malengo ya kupiga hatua kwenye maisha yako, hauwezi kupiga hatua kwa kuendelea kufanya unachokifanya sasa hivi. Haiwezi kutokea. Nasema ni never. Yani utasema kwamba unataka labda tuseme unaamka, una ratiba yako ya maisha ni unaamka saa labda saa 1 au saa 2, muda wote unaamka, unasikiliza habari, unaangalia angalia magazeti, unatoka unaenda kwenye eneo lako la kazi, labda biashara, unakaa pale, unafanya fanya kazi ambazo unaziona zinafaa kufanya. Mchana unaenda unakula, unarudi tena unafanya fanya kazi, alafu jioni unarudi labda nyumbani, unakutana na washikaji, labda mnakaa mahali mnapumzika, mnapata labda kinywaji. Unarudi jioni labda unakaa unaanza kuangalia TV, taarifa ya habari, maigizo labda, sijui tamthilia, alafu unamaliza unalala, unaamka tena. Hakuna namna unaweza kusema okay, sasa hivi sasa nataka maisha yangu yawe serious, nataka sasa hivi nianze kufanya mambo makubwa, alafu uendelee na ratiba hiyo. Lazima ubadilike, lazima sasa ubadilishe ratiba kabisa, kwamba sasa kuna vitu unaviondoa kwenye maisha yako, kuna vitu vipya unaviingiza kwenye maisha yako, ili sasa uweze kufika kule ambako unataka kufika. Maneno peke yake hayatoshi. Kwenye jambo lolote lile, maneno peke yake hayatoshi. Mabadiliko sio kwa maneno, kama ilivyo kwenye kauli mbiu mbalimbali za watu, siasa mbalimbali, utasikia mabadiliko, sasa ni wakati wa mabadiliko. Watu wanazungumza kwa sababu ni rahisi kuzungumza. Lakini inapokuja kwamba sura inabidi ufanye ili uyaone mabadiliko ya kweli, inabidi ujitoe kweli na ufanye kweli. Kwa hiyo ni kusisitiza sana rafiki yangu kwamba badilika. Badilika, mabadiliko ndio maisha, mabadiliko ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Na hivyo usibweteke kwa kuona kwamba umeshafika. Hata kama ulipo sasa hivi ni juu kiasi gani, jua kwamba kuna nafasi ya kuwa bora zaidi. Hata kama kipato chako unachopata sasa hivi ni kinakuridhisha, jua kwamba kuna nafasi ya kwenda juu zaidi. Na kadiri unavyochelewa hapo ulivyo, ndivyo unavyokaribisha watu wengi waje kufanya wanachokifanya. Nilikuwa nasema kwamba kwa watu wanasema kwamba tafuta biashara ambayo haina ushindani. Naambia hakuna biashara ambayo haina ushindani. Ukigundua biashara yako mwenyewe ya kipekee, watu wataona, hutafanya biashara kwa kujificha. Watu wataona biashara inalipa. Utashangaa muda sio mrefu kila mtu anafungua biashara kama ile. Kwa hiyo sasa kinachokutofautisha wewe na wale wanaokuja baadaye ni nini? Lazima uwe mtu wa kubadilika. Mabadiliko ndio maisha, na hakuna maisha kama hakuna mabadiliko. Ni kushukuru sana rafiki yangu kwa kusikiza kipindi hichi. Ni kushauri sana soma kitabu kinachoitwa Jinsi ya Kunufaika na Mabadiliko Yanayotokea. Hichi ni kitabu ambacho nimekiandika mimi na nimezungumzia makundi matatu ya watu yanavyoathiriwa na mabadiliko. Kisome. Kitabu kipo kwenye soft copy na kinatuma kwenye email. Ukipata, wasiliana mimi kwa simu namba 0717 39 62 53. 0717 39 62 53. Endelea kutembelea Amka Mtanzania na Kisima cha Maarifa kila siku ili uweze kujifunza. Na washirikishe wengine kipindi hichi, like kipindi hichi, kwa follow channel hii ya Makirita Amani Show, na kama una maoni yoyote basi yaweke chini ya kipindi hichi, na kwenye kipindi kijacho tutayazungumzia. Kama ni swali nitalijibu, kama ni changamoto nitaielezea ni namna gani ya kukabiliana nayo. Karibu sana rafiki, na tuendelee kuwa pamoja.